Ninataka niongee na mwanamke anayetaka kuingia kwenye ndoa. Binti yangu mzuri, ndoa sio miemko. Ndoa sio hisia. Ndoa ni familia. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye ndoa eti kama vile unaenda kujaribisha, nione itakuweje, nikampime huyu mwanaume, sijui anayo pesa, nataka pesa. Ndoa imekusudiwa kuwa lifetime, yani katika maisha yote. Ndoa imekusudiwa kuondoa upweke. Ndoa imekusudiwa kuleta uzao. Ndoa imekusudiwa kuondoa zinaa. Sasa hujamaliza mambo yako, unaingia kwenye ndoa, alafu kwenye ndoa unazaa watoto, unaleta shida na matatizo. Kwa hiyo kama unataka kuingia kwenye ndoa, hebu jitathmini. Unataka kuingia kwenye hiyo ndoa kwa sababu gani? Kwa nini unataka kuingia kwenye hiyo ndoa? Kwa sababu mwanamke anasema naingia kwenye ndoa kwa sababu nimempenda huyu jamaa. Naingia kwenye ndoa kwa sababu huyu jamaa hana mali, ana utajiri. Naingia kwenye ndoa kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Why? Kwa nini unataka kuingia kwenye ndoa? Ni kweli umedhamiria kuwa na familia? Kwa sababu ni sacrifice. Hapo kwenye hilo swala la ndoa kuna mengi. Mwanamke anasema nimependa. Wewe mwanamke kwanza hata hutaki uanze kusema nimempenda kijana, I love you, I love you. No. Wanaume ndio walioambiwa kwenye Biblia wapende wanawake zao. Sasa wewe unatakiwa utii na kuheshimu. Je, huyo mwanaume unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano utaweza kumtii na kumheshimu? Kama unaenda kwa sababu fulani fulani, zile sababu kuna saa zitaweza zisiwepo. Zikikosekana utaweza kuhimili na kustahimili? Wewe umeambiwa kwenye Biblia utii na kuheshimu. Mwanaume ameonekana kwamba hapo kwenye kupenda kuna shida, kwa sababu love it is about giving. Anaposema amependa, ina maana anajitoa, amhudumie mke wake, ahudumie familia yake. Na ndio maana anaambiwa utaenda kwenye michongoma, utakula kwa jasho, akatafute alete. Kwa hiyo mwanamke anapoletewa akahudumiwa, mwanamke anaweza akaanza mahusiano bila hata kupenda. Lakini yule mwanaume jinsi atakavyomchukulia, kumbeba, kumhendo, kumhudumia, yule mwanamke akaanza kumpenda. Kwa hiyo mwanamke anaweza kumtii na kumheshimu mwanaume anayeweza kubeba majukumu yake. Kwa hiyo tunapoingia kwenye ndoa, mwanamke ubebe jukumu, mwanaume ubebe jukumu. Na uangalie neno la Mungu linasemaje kwa habari ya hiyo ndoa. Ndoa it is not about feelings, about sex, it is about family. So kaa vizuri.